Kanyaga kanyaga vichwa vyako. Unajua kama kuna saa unapata hofu, mashaka na wasiwasi, umekanyagwa na pepo. Lile limekukanyaga ile. Amina. Haleluya. Ujue kwamba umekanyagwa. Lakini saa ambapo umesema uniwezi, ujue fanya nini? Umemkanyaga. Haleluya. Haleluya. Ninaongea na watu ambao wanamkanyaga shetani ama wanakanyagwa na shetani. Wanakanyaga au wanakanyagwa? Basi sikii, wanakanyaga, wanakanyagwa. Hebu ongea kwa nguvu. Wanakanyaga, wanakanyagwa. Katika jina la Yesu tunakanyaga. Haleluya. Na leo tutawakanyaga kweli kweli, malako yako chini ya nyaya. Ndio maana umefika hapa. Haleluya. Maana umewakanyaga kweli kweli. Wewe unajua. Wewe unajua vitu ulikuwa unapambana nao mpaka kufika hapa. Haleluya. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kushughulika na hayo mambo. Hiyo ni pati ya kwanza tumesema tunakwenda kumwomba Mungu toba kwa kutokuchukua hatua. Lakini pati ya pili tunakwenda kushughulika na hayo mambo. Tutaenda kushughulika na hao ambao wanataka wanakanyaga vichwa vyetu tusifanye maamuzi ya kupiga hatua. Kuna mambo mengi sana unaweza kujikuta, unajua kuna mtu mmoja alikuwa anasema makaburini kule kwenye makaburi kule kumejaa mawazo mengi ambayo yamezikwa mle. Haleluya. Mawazo mengi yamezikwa makaburini ambao watu hawakuchukua hatua. Haleluya. Ideas kubwa kubwa ambazo watu kwa sababu ya hofu, mashaka, kutokujiamini hawakudhubutu kuzitoa zifanye kazi, wamekufa nazo. Wanataka kufa nazo zilizoko kwa kichwani. Wanataka kufa nazo. Wanataka kufa nayo mawazo. Wanataka kufa na hiyo mipango. Lazima itoke, ifanyiwe kazi na kazi zionekane, ziwekwe rekodi duniani katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Na ukisikia Mungu anakuambia piga hatua, ukishapiga hatua yanaanza kuja utashangaa yanamiminika kama maji. Unashangaa nimekuja wazo hili, umekuja mpango huu, umekuja njia hii, kimekuja kile, unaondoka tu. Unaondoka tu. Kwa nini? Umeamua kuchukua hatua. Kuna watu wamejipanga kuchukua hatua jamani hapa. Umejipanga kuchukua hatua kwa namna isiyo ya kawaida leo. Haleluya. Uko tayari kuchukua hatua? Uko tayari kuendelea mbele? Na tunaendelea, yani huo ndio mpango mzima tunashughulika nao, kwa sababu oda ikitoka kwa Mungu unajua una backup. Amen. Ukipiga hatua bila maelekezo ya Mungu unaweza ukatunguliwa. Ni sawa sana mwanajeshi aingie vitani kati hajaambiwa kwamba nenda sehemu hii, alafu ukifika kule huna backup yoyote, unapigwa tu. Haleluya. Lakini kwa sababu ni oda imetoka kwa Baba, uhakika ulinzi uko juu yetu katika jina la Yesu. Amina. Kama ambavyo imeandikwa kwenye Warumi, tumesoma wiki hii sura ya 12 pale, kisasi ni cha Bwana. Haleluya. Umesoma sura ya 12? Tumeona ile mstari pale. Pameandikwa kisasi ni cha nani? Kwa hiyo sisi usipigane nao kwa sababu Bwana mwenyewe atalipiza kisasi. Kwa hiyo sisi tunachojua tukopiga, wakinyanyuka na visasi Bwana atashughulika nao. Haleluya. Kwa sababu lazima tufike pale, lazima tupige hatua katika jina la Yesu. Uko tayari kupiga hatua? Uko tayari kupiga hatua? Haleluya. Kwa sababu hatua, kama unavyojua, hatua zako, hatua zangu zinaongozwa na nani? Nani anaongoza hatua zetu? Ni Bwana. Hatua zetu, hatua zetu zinaongozwa na Bwana. Kwa hiyo hatua yote unataka kupiga lazima umshirikishe yeye, akwambie nenda au siende. Piga hatua au usipige hatua. Haleluya. Amen. Kwa hiyo ukifanya hivyo unakuwa uko salama na unajua kabisa kwamba niko kwenye njia iliyo sahihi, nikipiga hatua lazima nifike Kanaani katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ndio maana nimesema sisi leo tunapiga hatua, tutawakanyaga chini wale ambao wanafanya nini? Wanataka tusipige hatua. Na tutawakanyaga kweli kweli. Nataka watu ambao wapate roho za kijasiri. Yaani uwe jasiri. Uwe kama Yoshua aliwaambia uwe na ushujaa na ushupavu mkuu. Haleluya. Uko tayari kufanya mambo hayo na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Amina. Unasema kwamba unajua hii habari ya endelea mbele ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 14 wakati wana wa Israeli wameshatoka kwa Farao. Haleluya, Kutoka 14. Wakati wana wa Israeli wameshatoka kwa Farao pale wanaondoka, walipofika sehemu Farao akasema hivi tumewachiaje achiaje hawa jamaa? Yaani tumewacha wameondoka na vitu vyao vyote. Nani atatutumikia? Nani atatutumikia? Uone jinsi ambavyo shetani na mawakala wake wanakanyaga watu vichwani ili wapate watu wa kuwatumikia. Nasema mimi sio mtumishi. Sema nakataa kutumika kwa shetani. Haleluya.
Kwa hiyo Farao akaanza, nani atatutumikia? Nani atafanya zile kazi? Tumekosea, tuwafuate. Kama ambavyo tushasema tunapiga hatua, maana kama ulikuwa umefungiwa sehemu, jana tumetoka kwenye magereza, ulikuwa umefungiwa sehemu, unaondoka zako. Nani atakaenda kufanya kukaa kule gerezani? Hamna. Hakuna mtu akwenda kumtumikia tena shetani mahali hapa. Haleluya. Tunaondoka zetu, tunaelekea zetu Kanaani. Kwa hiyo Farao akakusanya majeshi yake yote, akasema tuwafuatie jamaa. Haleluya. Nakwambia tangu Jumatatu huko kimeitika, tuwafuatie jamaa, tuwafuatie jamaa, tuwafuatie jamaa. Hivi kweli wanapiga hatua? Hivi kweli wanaendelea mbele? Mbona tulikuwa tushakataa, tushapiga mstari kwamba hawataendelea. Lakini oda imeshatoka, endelea mbele. Haleluya. Amen. Kwa hiyo wana wa Israeli walipoona lile jeshi linalokuja kule nyuma wakasema tumekwisha. Haleluya. Mwambie mwenzako usiogope. Mwambie usiogope. Kisasi ni cha Bwana. Haleluya. Wakaanza kumwambia Musa, umetuleta huko, afadhali ungetuacha kule kule tuendelee kuwa watumwa tu. Nakwambia kuna wakati mwingine unapata changamoto, unasema afadhali ningebakia hapa hapa. Kwani nimepiga hatua? Si ningebakia tu hivi hivi. Haya maisha yalikuwa ni marahisi, yalikuwa hayana shida yoyote. Ona nimepiga hatua sasa, shida ndo zimeanza. Haleluya. Mwambie mwenzako we, ukitaka kwenda mbele ukubali tu, utakutana vikwazo na changamoto, hizo ndio mpango mzima. Haleluya. Utajuaje kama umekomaa usipokutana nazo? Unataka ukae tu umetulia namna hii tu. Hakuna hiyo, mwambie hakuna hiyo. Haleluya. Kwa hiyo walipoona wanakuja kule wakaanza kupata hofu, mashaka, tutakuwaje? Wakaanza kumlilia Musa. Musa akamwambia simameni muone ukuu na utukufu wa Mungu. Haleluya. Na mimi leo nakwambia simama. Sio usimame usimame hivi, usimame kwa imani yako, imani yako isimame ili uone Mungu anaweza kafanya nini kukufikisha pale. Haleluya. Amen. Imani yako isimame, yani usipate mashaka, ujue Mungu anaweza akafanya chochote, akafanya namna yoyote, mimi nikafika pale, nikapiga hatua zangu, nikaendea Kanaani yangu. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako simama kwa imani. Haleluya. Musa akamwambia simameni muone Mungu atakalolifanya. Baada ya pale Mungu akamwambia Musa, Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Usiwaze walioko nyuma, endelea mbele. Haleluya. Usiwaze hayo majeshi na mafarasi yao wanapiga kelele huko nyuma, endelea mbele. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usiwaze hizo kelele za huko nyuma, ulishindwa mwaka jana, ulishindwa mwaka juzi. Wewe hauna akili, wewe hauwezi. Ukijaribu unafeli tu. Usiangalie nyuma, endelea mbele katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo akaendelea mbele, walipoendelea mbele hawa huku nyuma cha moto walikipata. Amen. Kwa hiyo mwambie mwenzako nitaendelea mbele. Mwambie kwa ujasiri nitaendelea mbele. Nitaendelea mbele. Watakao kuja nyuma yangu watateketezwa. Si waliteketezwa wale waliokuwa wanakuja nyuma yao? Wao si waliendelea mbele? Haleluya. Wale waliokuwa wanakuja nyuma yao walifanya nini? Na leo watateketea wote wanaokuja nyuma yako kufuatilia hatua unazotaka kuzipiga katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Na watakao kuja huko mbele yako, sema watakao kuja mbele yangu watapasuka vipande viwili. Sema watapasuka vipande viwili. Amen. Huko Waisraeli wale wa Misri na majeshi yao walikuwa wanakuja nyuma, huku mbele kuna bahari nyingine na kusubiri pia sasa tuone utapita wapi basi. Haleluya. Wewe ushaamua kupiga hatua, umeondoka. Umeondoka, jamaa wanakufuata kukukimbiza. Bado umekimbia, bado mbele kuna kizuizi kingine. Nakwambia hicho kizuizi kitapasuka vipande viwili upite. Ili mradi umesimama kwenye imani yako, vitapasuka vipande viwili upite katika jina la Yesu. Haleluya. Haijalishi lina nguvu kiasi gani hicho kizuizi kitapasuka upite. Maana ni oda ya Mungu imetoka, upige hatua, uende mbele. Kanaani yako iko pale. Haleluya. Ninaongea na watu ambao wameshakaa mkao sema mimi hamna kizuizi kitakachonizuia. Ukiamua kupiga hatua, unaamua kwa imani kwamba nyuma adui wa nyuma waniwezi, walioko mbele yangu hawaniwezi. Ninaye Mungu ambaye ana mipango mingi sana, anaweza akawachakaza vyovyote vile katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wa nyuma watateketea, wa mbele watapasuka pasuka vipande. Vipande viwili vinawatosha, kama ile bahari ya Shamu iliyopasuka pa, kimoja kikaenda huku kingine kikaenda huku tukapita. Kama ni simba litapasuka pa pa, unakatiza katikati ya simba unaenda zako mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Lazima upige hatua katika jina la Yesu. Lazima tupige hatua. Lazima tupige hatua.
Lazima tupige hatua. Lazima tupige hatua. Lazima tupige hatua. Ni lazima kila mtu apige hatua. Haleluya. Haleluya. Mungu anasema watu utukufu kwenda utukufu. Mungu anataka kubadilisha utukufu wa mtu. Utukufu ulioko hapo umeshakaa hapo vya kutosha. Lazima uende utukufu wa juu zaidi. Kwa hiyo lazima upige hatua. Uende ule utukufu katika jina la Yesu. Haleluya. Mambo makubwa makubwa yanafuatwa. Haleluya. Mambo mazuri yanafuatwa. Haleluya. Amen. Kwa hiyo lazima tufuate zile kesho zetu, lazima tuzifuate zile hatima zetu, lazima tuzifuate kwa imani, tukiwa na msaada wa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi pamoja na sisi katika jina la Yesu. Amina. Wanaotaka kutuzuia hawawezi. Watateketea, watapasuka. Amen. Alitokea Hamani akataka kumzuia Mordekai. Nini kilimpata? Alitundikwa. Kwa hiyo wengine watatundikwa kwenye miti yao wenyewe katika jina la Yesu. Haleluya. Ili mradi mwana wa Mungu apige hatua aende pale katika jina la Yesu. Haleluya. Uko tayari kwenda kuwashughulikia na siku ya leo? Haleluya. Uko tayari kupiga hatua, ukakue, ukaongezeke na ukajae? Haleluya. Hivi naongea na mtu ambaye yuko tayari kupiga hatua. Yuko tayari kuendelea mbele. Yuko tayari kuondoka. Haleluya. Haleluya. Yuko tayari kuendelea kuielekea pale yake. Amina. Haleluya. Kwa hiyo leo tunakwenda kufanya mambo hayo na Mungu ni mzuri sana, anakwenda kufanya mambo vizuri sana katika jina la Yesu. Sema amina kubwa kama unaamini. Sema amina kubwa kama unaamini. Mungu anasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Sasa maarifa yamekuja. Haleluya. Na ujue kwamba Mungu hataki watu wake wapotee, ndio maana alisema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwamini asipotee. Asifanye nini? Mungu amesema mnapotea kwa kukosa maarifa. Maarifa yamekuja usipotee, na Yesu amekuja ili tusipotee. Haleluya. Na sisi hatutapotea kwenye mikono ya shetani, tutapiga hatua, tutaenda kule katika jina la Yesu, maana maarifa yamekuja. Haleluya. Umeyapata maarifa kama lazima maarifa ya kupiga kule, ya kupiga hatua, si umeyapata? Tangu Jumatatu mpaka leo si ushapata maarifa ya kupiga hatua? Si utapiga hatua? Biashara yako sitapiga hatua? Ndoa yako sitapiga hatua? Kazi yako sitapiga hatua? Huduma yako sitapiga hatua? Mipango yako ile sinapiga hatua? Si unaanza kuendelea mbele? Si unaanza kwenda mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sema ninaendelea mbele. Sema ninapiga hatua, ninaendelea mbele. KAANANI yangu ile. KAANANI yangu ile. KAANANI yangu ile. Hivi unaposema ile unaiona eh? KAANANI yangu ile. Waka kila siku waga nasemaga mwambie mwenzangu wa pembeni cheki. Kila siku waga nawaambiaga, mimi sio chekesheni, nawaambiaga ni cheki. Mwambie ni cheki leo. Umesikia Yeriko ya mwezi Oktoba lakini muulize umesikia Yeriko ya Oktoba lakini wewe? Umesikia Yeriko ya Oktoba lakini wewe? Inasema piga hatua. Na mimi nimeamua nitapiga hatua. Nitaendelea mbele. Kwa hiyo Yeriko ya Novemba tuangaliane. Haleluya. Amen. Haleluya. Hizo ndio lugha za wana wa Mungu ambao hawajakanyaga vichwa na shetani, ambao wamekanyaga vichwa vya mashetani na mawakala wake. Wanajijua kwamba kesho yao ni nzuri, maana ndivyo Mungu anavyosema, kesho yako ni nzuri, baada yako ni nzuri. Haleluya. Kwa tunatembea kwa imani hiyo na matumaini hayo, na tunajua Mungu anafanya. Hajawahi kusema afu asifanye. Hajawahi kusema alafu asifanye. Haipo hiyo. Ukisimama utauona hakika utukufu wa Mungu. Ukisimama hakika utaona miujiza ya Mungu. Ukisimama hakika utauona ukuu wa Mungu. Hajipingi, hajichanganyi. Amesema piga hatua, piga hatua, alafu uone atakavyo. Manake yeye hatajichanganya, atakuchanganya wewe kwa mabaraka ambayo anakwenda kuyaachia katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Ukipiga hatua atakuchanganya wewe, manake atatokea huku, atatokea kule, atatokea kule, atatokea kule, atatokea mpaka unabaki unakaa kama vile wale mitume waliambiwa kama vile wamelewa. We Mungu akikushukia unakuwa kama vile umelewa lewa hivi. Manake mabaraka yalivyokuwa ni mengi, unashangaa he na hili tena, he na hiki, he na hiki, he na hiki. Huyo ndio Yesu, mwambie huyo ndio Yesu Bwana. Wewe piga hatua tu. Wewe piga Hatua tu. Amua kwenda kumtafuta Yesu, gusa vazi, mambo yanakuwa, mambo yanajipa. Toboa dari, mambo yanajipa. Haleluya. Panda kwenye mkuyu, mambo yanajipa tu. Haleluya. Chukua hatua katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. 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 Kwa tutapiga hatua leo, tunaenda kusema tunapiga hatua, tunaendelea mbele, tunaendelea mbele, tunaendelea mbele. Nimesema hatua zetu zinaimarishwa na Bwana. Mungu ndiye anayepanga hatua zetu. Nitamalizia kwa kusoma hiyo mistari michache hapo kuonyesha kwamba lazima hiyo hatua zetu zinaimarishwa na Bwana. Leo Mungu anakwenda kuimarisha hatua zako, anaenda kuziimarisha kweli kweli ili zifanye kazi vile anavyotaka. Huu mpango wake, huu mpango wake, huu mpango wake wa kubariki watu kwa ambao wataamua kupiga hatua uweze kuonekana kwenye maisha ya mtu katika jina la Yesu. Haleluya. Sema amina kubwa kama unaamini. Ukifungua kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 23 inasema, Zaburi ya 37 mstari wa 23 inasema, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Bwana. Kwa hiyo leo Mungu anakwenda kuimarisha hatua zako ili uweze kumkanyaga shetani vizuri hapo chini katika jina la Yesu. Alafu ukishamkanyaga uweze kuchukua hatua ya kupiga, uweze kupiga hatua uende kule katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Haleluya. Kwa hiyo hatua zako zinakwenda kuimarishwa kwa namna isiyo ya kawaida kabisa ili hii oda iweze kufanya kazi vizuri kwenye maisha yako na uweze kula matunda ya hiyo oda katika jina la Yesu. Amina. Hiyo ilikuwa ni Zaburi ya 37 mstari wa 23. Nitakusomea pia Mithali 16 mstari wa 9. Mithali 16 mstari wa 9 inasema, moyo wa mtu huifikiria njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Bali Bwana huziongoza hatua zake. Kwa hiyo Mungu anakwenda kuimarisha hatua zako na anaenda kuweka mpango mpya wa kuanza kuongoza hatua zako. Leo mwambie Mungu, sasa ninaomba hizi hatua zangu nimekukabidhi, uziongoze kwenye zile njia zako, kwenye zile njia za baraka, kwenye zile njia za mafanikio, kwenye zile njia za utele, kwenye zile njia zilizojaa nuru, zilizojaa matunda na mafanikio katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo fahamu hivyo, njia zetu, hatua zetu zinaongozwa na Bwana. Na akikuongoza miguu yako inakuwa ina nguvu kabisa, kwa sababu inakuwa imeimarishwa. Bwana ndiye anayeimarisha hatua zetu. Kwa hiyo tutaimarishwa, zikiimarishwa tutamkanyaga shetani vizuri kabisa. Atakaa huko chini, hatatawala tena hapa. Haleluya, hatatawala tena hapa. Hatatawala tena vichwa vyetu, hatatawala tena mawazo ya kukwambia huwezi, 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 wewe una maana, una maana, una maana, una maana, wewe hovyo, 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 wewe kaa hapa hapa, kaa hapa hapa, kaa hapa hapa. Hayo mawazo hayatafanya kazi tena, maana tumeshaimarishwa hatua zetu, tutakuwa na nguvu hatua za mwilini na hatua za rohoni. Haleluya. Hatua za mwilini tutamkanyaga na za rohoni tutashughulika naye vile vile, ili aache kupiga kelele zake za kusema huwezi huwezi, wakati sisi tunajua kwamba tunaweza mambo yote katika kutia nguvu na tuko tayari kupiga hatua. Haleluya. Hivi ninaongea na mtu ambaye anasema I wanna go forward. Haleluya. Hivi naongea na mtu anasema I wanna go forward. Unajua hicho kilugha lakini. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndicho Mungu anachokuambia. Wewe na nyumba yako go forward. Amen. Wewe na mambo yako go forward. Kuna mtu anasema I am going forward. No back, backward. Forward, forward is my nini? Eh? Is my way. Hallelujah. Me, my name is forward, forward. I am going forward. Hallelujah. Back, back is not me. Hallelujah. Uko hapo wewe. Amen. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Na nyumba yangu
Mimi na kazi yangu tutamtumikia Bwana.
tutamtumikia Bwana.
Mimi na huduma yangu tutamtumikia Bwana.